Madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya shetani. Kuna madhabahu ya Mungu na madhabahu ya shetani. Madhabahu ya Mungu ni pale watu wanapomwabudu Mungu katika roho na kweli, wameokoka, wamejitoa kwa ajili ya Mungu, wanyenyekevu, watii, wanaomsikiliza Mungu. Madhabahu ya shetani ni wale watu wanaomwabudu shetani. Saa nyingine wanaweza kujaribu kulitaja jina la Yesu kwa hila, lakini amwabudu Mungu aliye hai. Yuko Mungu aliye hai na Mungu aliye mfu. Kwa hiyo tunaposema kuiondoa madhabahu ya kigeni, maana yake watu wasimwabudu shetani. Kuna mambo mengi yanatuzunguka. Kuna mambo yanatuzunguka ya kimungu na ya kishetani. Lakini sisi tulio wa Mungu lazima tufate mambo ya Mungu yanayotuzunguka. Hata shetani kama atajaribu kufanya nini, lakini ndani yetu tunajua tunamwabudu Mungu aliye hai. Yako mamiungu mengi, ziko madhabahu nyingi. Inawezekana ukawa na madhabahu. Kuna watu wana madhabahu majumbani mwao. Kuna watu wameweka madhabahu. Tunapozungumza madhabahu, maana yake kuna kitu unakiabudu. Hiyo ni madhabahu. Ipo madhabahu kwako. Kuna kitu unakiabudu, lakini sio Mungu aliye hai aliyekuagiza umwabudu. Iko madhabahu ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimesema kumbuka kuwa kuna madhabahu nyingi sana, lakini ziko za aina mbili ambazo inabidi uzifahamu. Nimesema madhabahu ya Mungu na madhabahu ya nani? Ya shetani. Unaweza ukaruhusiwa kuja ibadani, ukaja kabisa ibadani, kumbe hakuna Mungu naye mwabudu. Umekuja tu ili mradi basi umekuja. Na hii miungu Asa alipokuwa anatawala, si mnafahamu? Asa alipotawala, tumesoma pale kwamba watu wakapata starehe, wakastarehe. Maana yake wale wana wa Israeli walikuwa na mambo ambayo waliangalia baada ya kuwa Asa ameiondoa madhabahu za kigeni. Wengine walikuwa wanaabudu jua, wengine walikuwa wanaabudu miungu isiyoeleweka, wengine wanaabudu mambo mengi sana. Kwa hiyo Asa alichokifanya ni kuhakikisha ameiondoa miungu mingi, nini? Miungu ya kigeni. Haleluya. Tuna miungu ya kigeni. Utakuja ushuhudie siku ambayo Bwana anakutokea. Utakuja ushuhudie siku Mungu ambapo anataka kusema na wewe kwa mambo fulani. Haleluya. Kwamba wewe ni mtu uliyeniamini, mimi ni baba yako, lakini kuna mambo ambayo unakwenda kinyume na hizo taratibu. Iko miungu. Nimetembea kule kijijini, nilikuwa na mchungaji Kipeta, tumezunguka kule. Niliangalia nikaona watu wameshapoteza mwelekeo, hata waliokuwa Kristo. Wengine tulikuwa nao walikuwa waumini wangu kule. Nilikwenda mpaka Ngaya, mpaka sehemu zote za Ndagalu zile. Nikawa namuuliza, na wewe? Ah, mchungaji bwana, mimi niko hivi tu. Aisha kuisha, alikuwa ni kijana mdogo, ameshakuwa mzee, amezeeka, meno mdomoni hayamo. Nikawa namuuliza nini hiki? Sema mchungaji, tunaomba basi mtufungulie tawi huku. Bwana Yesu atusaidie. Watu wako kwenye miungu. Kwa mfano hizi nyakati watu wasomuelewa Mungu tunazoelekea kwenye uchaguzi, utaona watu wanatengeneza madhabahu zao ya kigeni ili waweze kuzitambikia zile madhabahu, waweze kupeleka ibada zao pale. Moyoni mwako hata wewe inawezekana iko miungu ya kigeni inayokuzuia usiombe. Iko madhabahu ya kigeni inayokuzuia wewe usitoe fedha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Nilikuwa naona watu wafanya harambee siku ile hapo. Mtu mmoja akasimama akasema mimi natoa milioni 100. Nikashangaa. Atazitoa kweli huyu? Kumbe anazo. Akasema natanguliza mimi keshi milioni 50, mtaijia 50.
Hiyo si baraka hiyo. Kwa sababu gani? Hela nyingi zinakwenda kwa miungu. Pesa nyingi za watu zinaenda kwenye nini? Kwenye miungu. Watu hawawezi kufanya kazi ya Mungu na pesa wanazo, wanaweza kufanyia miungu, wameweka madhabahu zao. Na nikwambia pesa inayotokana na Mungu ni pesa ambayo Mungu ameibariki, ni pesa ambayo itafanya kazi ya Mungu na wewe ukaendelea kuwa na amani. Unaweza ukakaa na pesa lakini una nini? Una amani. Unatakiwa ubomoe madhabahu hiyo inayokuzuia usimtumikie Mungu. Haleluya. Unajua nilikuwa naangalia, mimi nilikuwa sielewi, nilikuwa naangalia na naona nimezunguka sana huko, nimekaa nikaangalia, nikaona choo imeezekwa imeisha. Amen. Nikasema imeisha. Nashukuru mzee wa kanisa umelisema hili kwamba tuendelee kutoa tulioahidi. Fedha hiyo kuna bado kuna hitaji, na nikawaambia mkihitaji matofali, Bwana Yesu asifiwe sana, yako kwangu pale, njoo mchukue kwa kiasi ambacho mnahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimechangia na bado nitaendelea kuchangia hiyo choo iliahidi. Haleluya. Ni kubomoa pita. Ukitaka Bwana afanye kazi pamoja na wewe, uwe na afya njema, uwe na baraka moyoni mwako, uwe yani ufanye jambo kwa hiari. Bomoa madhabahu za kigeni, ondoa madhabahu za kigeni, hazifanyi kazi pamoja na Mungu, kwa sababu Mungu ana madhabahu yake ambayo sio ya kigeni, ni madhabahu halisia. Ukiviondoa vile vitu, utaona hata familia yako itaenda vizuri. Hutakuwa na shauku kwamba labda mchungaji akisimama atasema juu ya jambo langu, lakini Mungu analijua jambo lako ni madhabahu gani uibomoe. Hatuendi kwa kukisia wala hatuendi kwa kuona, tunakwenda katika imani. Biblia inasema Asa akaamua kuondoa hata yale watu walikuwa wanaabudu jua, watu walikuwa wanafanya mambo yao, akaondoa. Hivi leo ukiangalia watu hata tembea video, ukiangalia watu, sio wale watu waliokuwa wanamwamini Mungu zamani. Watu walikuwa yani hawasurutishwi kama sasa watu wanavyosurutishwa. Maana yake baada ya kumwamini Mungu akaendelea, jinsi mchana unavyo nini, mchana unavyokaribia usiku unaendelea, ndivyo watu wanaanza kuziacha njia za kumwabudu Mungu. Ndivyo watu wanaanza kupuuza, wanaona kila jambo ni la kawaida. Haya mamiungu mageni yameleta mambo mengi sana katikati ya watu wa Mungu. Wameiacha kweli ya Mungu, wamerudi katika madhabahu za kigeni. Haleluya. Leo hata watu kama wanakaripia, watu wanaokaripiwa hawayachukui lile karipio ndani ya maisha ya kwamba natakiwa hapa nibadilike. Hata kama watu wataonywa, wanaonywa yanaishia hapo. Hata kama Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nikasema, baada Jumatatu naondoka kwenda Mbeya. Nikitoka Mbeya juma ngapi hiyo? Ijumaa. Wiki inayoanza, wiki hiyo inayoanza kuanza tarehe itakuwa nafikiri tarehe 10 au 9. Ni 10 kwenda 11. Nataka wanawake wote walioko kanisani takuwa nao wiki nzima hapa kanisani. Wote bila kuacha mtu. Wote. Tunapokutana wao wamefunga. Na kuja humu sikuti mtu. Jumanne nilikuwa hapa jana sikukuta mtu yoyote, kanisa limefungwa. Hii ni shida ambayo tukiiendekeza itawafanya watu kuharibikiwa kabisa. Nimeshapanga. Nitaanza ile Jumatatu kama kutakuwepo na ratiba nyingine mpaka siku ya Ijumaa. Ninao wote na muhudhurie wote, ili tuondoe madhabahu za kigeni zilizowaingilia. Hofu ya Mungu irudishwe kwenu. Daktari anapokuwa anamtibu mgonjwa huwa anampa dozi. Akimaliza kumpa dozi anamwambia njoo upimwe tena tuone. Sasa dozi yetu sisi ni maombi, ni mafundisho na kuwafanya watu wawe wanafunzi wa Kristo. Ukikuta watu wameshadharau hata ibada za Mungu, ibada za kina mama hawapo, tunamtegemea nani? Mungu au tunajitegemea sisi wenyewe?
Sio kwamba matatizo yameisha, usistarehe, matatizo yapo. Unatakiwa muombe Mungu akusaidie katika maisha yako ulionayo. Shetani anatamani sana akuangalie kwamba huyu mtu ameshapotea njia ili akushughulikie vizuri. Tuondoe hizo madhabahu ngeni. Ukimuuliza moja baada ya mwingine kwamba wewe kwenye chama cha kina mama huji, ni kwa sababu gani? Hana sababu. Atajitetea kwa njia ya kishetani, hawezi kujitetea kwa njia ya Mungu. Oh, unajua nilisahau, nilifanya nini? Nisahau. Jumanne wiki hiyo inaanza, niko hapa mzee. Wewe ndio mzee wa zamu, utawatangazia wanawake wote huko walipo kabisa. Tuondoe hizi madhabahu ambazo zinafanya ni hivi. Msifikiri ni kutegeshea, watu wanaenda mbinguni. Hatupo hapa kwa sababu ya watu wanaenda mbinguni sana. Wakati usiodhani unaona pyu kanisa linaenda. Usione maendeleo, watu wanalima mabarabara, wanajenga reli, eti wanajenga madaraja, ukasema hayo yatamzuia Kristo. Hapana, Yesu atarudi hata kama watu wataendelea kujenga madaraja, hata kama watu wataendelea kuchimba almasi, hata kama wataendelea kuchimba dhahabu, hata kama wanaoa na kuolewa, hata kama wanasomesha watoto, hata kama wameweka msingi. Msingi mkubwa ni kukaa tayari wakati wowote unaokufaa na usiokufaa. Ukae macho. Jinsi tulivyoamini sio sasa. We mwenyewe jiangalie kiroho chako kimeshuka. Ni wakati gani unasoma Biblia alafu unatafakari? Ni wakati gani hata unamuomba Mungu, unamwambia Mungu nisaidie kwa jambo hili na kwa jambo hili? Huna muda. Mwingi ni kuzurura. Muda mwingi ni kwa mambo yako. Haipo nafasi ya kusema sasa ngoja nitulie nimtafakari Mungu wangu leo nione anafanyaje. Niliwaambia siku ile, pasipo wewe kumuomba Mungu hakuna jambo linafanyika. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Hebu nisomee Wafalme wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 11 na 13. Wafalme wa Kwanza
Mstari wa 11.
mstari ule wa 11 na mpaka 13.
Basi Asa akafanya yaliyo mema machoni pa Mungu kama alivyofanya babaye Daudi. Akawafukuza mahanithi katika nchi, akaziondoa sanamu zote walizozifanya baba zake, hata na Maaka mamaye akamuondolea daraja yake asiwe malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera. Basi Asa akaikata sanamu yake akaiteketeza penye kijito cha Kidron.
Kidroni, ehe.
Lakini mahali pa juu hapakuondoshwa, ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu kwa Bwana siku zake zote.
Bwana Yesu asifiwe. Ishia hapo. Anasema Asa alipotawala aliziondoa nini? Madhabahu alizotengeneza baba yake, na akamuondolea mama yake ambaye alikuwa ni Malkia. Bwana Yesu asifiwe. Alimuondolea kwa sababu alikuwa ni akasema hapana. Pamoja, hebu rudia mstari wa 12 huu.
Akawafukuza mahanithi katika nchi, akaziondoa sanamu zote walizozifanya baba zake, hata Maaka mamaye akamuondolea daraja yake asiwe malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera.
Alafu
Basi Asa akaikata sanamu yake akaiteketeza penye kijito cha Kidron.
tunasikiliza, lakini sanamu zote za baba aliziondoa. Kuna watu bado wanaishi na miungu ya nyumbani kwao. Ameokoka lakini akienda nyumbani anatambikia.
Akienda nyumbani anafanya yasiyompasa. Nilikuwa najiuliza kuhusu hawa watu wanaovaa mapete, lakini nikalipata jibu na ufunuo. Hiyo pete ni miungu. Acha pete zile za kawaida za ndoa, yako mapete hamjayaona makubwa wanaovaa huku na huku, ile ni miungu. Kama anayo mapete sita na miungu sita, haijalishi ni nani, hayo mapete yana maagano. Na ndio uoni hawavai huku, wanayavaa hapa hivi katikati hapa. Na mshukuru Mungu kwa sababu alinifunulia. Ni yana maagano mapete hayo. Kuna saa nyingine mtu mwingine anaweza kulitumia akisonta hivi ajali inatokea, akisonta hivi magonjwa yanatokea, akifanya hivi anaweza akaharibu watu. Lakini watu hata walio wa Kristo wanayavaa. Ukiona amevaa Mkristo sio kwamba lile lipete amevaa, hapana. Ukimwona mama yako amelivaa, muulize vizuri, haya mapete yana maana gani? Atakwambia. Unajua, msiwe na haraka. Ukiona ndugu yako analo, unamuuliza, bwana vipi bwana, hili lipete lina nini hili? Mbona zamani ulikuwa unavaa haya mapete makubwa ya nini? Atakwambia we acha, acha, lina kazi yake kila moja. Miungu yao. Nilikwambia mimi huwa naenda kwa Wahindi mle mjini. Ukienda kwa Wahindi wana miungu wanaiabudu. Na watu wanaoongoza kwa miungu ni Wahindi. Afadhali wa China. Wahindi wana vimiungu vingi. Yuko rafiki yangu pale, wewe unaenda pale unamkuta ka Mungu kangine kamesimama hapa, ka sanamu, ka kike, ka kiume, ka kitoto, vimesimama hapa chini, kuna vibakuli vibakuli hapo. Akila maharage na yeye anaviwekea hapa pembeni vilivyokaa hapa, anaweka maharage mpaka unacheka. Akila kakeki analeta, lakini haviongei, havitembei, havitikisiki, lakini yeye anaamini kwa sababu ni viungu wake. Siku moja nikasema ngoja nikomae na rafiki yangu hapa, simtaji jina, yuko mjini hapo, rafiki yangu sana. Nikamwambia wewe, haya manini? Akasema, mtumishi wa Mungu, we acha bwana. Nikasema sasa leo nataka nikuhubirie Injili. Nikamwambia nimekuletea Yesu atakaye kuponya, atakaye kusaidia matatizo yako. Hey, niliniambiaje? Unajua, sawa, Yesu wako ni mzuri, na mimi nina mayesu wengi hapa, mamiungu mengi. Sasa Yesu wako siwezi kumkataa, ngoja naye nimweke awe katika orodha ya hawa miungu nilionao. Nikamuuliza, kalikuwepo kengine kamevaa kofia. Nikamuuliza nako, akasema aka ni ka miungu ya ajali. Ninapoondoka na gari yangu nakaweka kwenye gari yangu ili nisipate ajali. Kwa hiyo huyu ni Mungu anayenilinda na ajali. Haya, nikamuuliza na ako, aka ni ka Mungu ka biashara. Ili biashara yangu iende lazima nikaulize ka miungu wako. Asubuhi nakauliza kana kujibu. Hata kasipojibu mimi sina kaamini tu. Haleluya. Nikamwambia sasa nakupa Yesu akusaidie katika maisha yako, ni mwokozi. Na akasema, kwani ni shida kuokolewa? Kalete tu ka Yesu wako. Sasa nikajaribu siku nyingine kwendako baada ya wiki niangalie kale ka Mungu amekaweka wapi. Akasema, unajua huyo Yesu wako ulionipa mimi namwamini tu humu moyoni, lakini siwezi kukatengeneza kasana. Ndio nikajua Yesu ni mkubwa kuliko mambo mengine yote. Alishindwa kukaweka pale akaite Yesu, maana watu wangemuuliza. Usishangae unapojikuta umebadilika katika maisha yako ya kiroho. Ziko madhabahu zinakufuatilia, iko miungu inakufuatilia. Siku huwa natembea, siku moja tutatembea wote, nifike pale usikie namsalimia. Anasema, mtumishi wa Mungu sasa iko. Naambia nzuri. Vipi? Uko tayari kupokea wokovu? Nitakapokuwa tayari nitakwambia. Maana bado anaiamini ile miungu. Kuna wengine wanaamini miungu ya ng'ombe. Ng'ombe akifa siku hiyo analia, afanye hata biashara. Kuna wengine wanaamini miungu hizi mnaita nini hizi? Peje, nini hizi? Peje mnahitaji kwa Kiingereza? Mende. Mende hawa. Wapo watu wanaamini mende. Wako watu wanaamini nyamwanga. Ile nyamwanga mnaita maboga yale. Wakichuma wanakwenda wanakaa pale wanalizunguka, wanaanza kuliomba hilo linyamwanga. Wako watu wanaamini ushanga. Wameweka miungu.
Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu wana miungu ya matendele, wanavaa mikononi mawaya haya ingawa yanapitisha umeme. Sisi tunajua waya ni kwa ajili labda ya mawasiliano ya kwenye redio napeleka kwenye sabufa au kwenye umeme huko umeme. Wenzetu wanajua kwamba hiyo ni dawa na ni miungu, wanaiamini kama miungu ya kuwasaidia. Sasa na mtu wa Mungu usipoangalia unaweza kujikuta umeamini miungu wakati uko na mahitaji ya kuamini hiyo miungu. Ni kwa sababu unapomwacha Mungu mbali sana, Mungu huwa aleti jambo lake kwa mtu aliyemwacha. Sasa hivi kuna dalili za wanafunzi wengi, walimu wanalalamika, wanafunzi hawaingii shuleni, wanafunzi hawasomi, wanatoka nyumbani kama umeenda shule. Niliwaambia siku moja, wana kalamu nyekundu wanajisaisha. We sana jua we mzazi utakagua daftari, anakwenda kule anaandika, alafu akifika njiani anakaa anajisaisha. Ni kilio, hawataki. Na haya majeraha lazima tumuombe Mungu asaidie. Ni kizazi, Biblia ishasema ni kizazi cha ukaidi. Ni madhabahu zingine waishaziparamia. Na usione watu wanalitaja jina la Bwana. Wako wengine wanalitaja jina la Bwana lakini hawako kwa Bwana, ili kuwapumbaza walio wengine wafikirie na hawa ni wako upande wa Bwana, kumbe sio upande wa Mungu. Wapo. Hivi wewe siku zote una furaha? Umekuja hapa kafuraha kameingia kanisani, lakini umetoka kule unajifuta, ngoja tuende tu, sijui ngoja niende tu. Umekuja hivyo. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi toka asubuhi ulikuwa na furaha? Au toka kulipokucha mpaka sasa una furaha? Yako mambo umekutana nayo yakakuchanganya pale, lakini nakusihi katika jina la Yesu, iamini madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu isiyobadilika inayomtaja Mungu kila siku, aitwaye Mungu, aponyaye, aokoaye, asameheaye. Yani usiangalie haya mambo ya duniani. Alikuwa anambia mtu mwingine, kufanikiwa kwake mpumbavu kutamwangamiza. Usiangalie mafanikio, angalia, je, bado niko kwa Bwana? Bado niko kwa Mungu? Je, bado ninaishi na Mungu yule aliyeniokoa sawa sawa? Je, kama naishi na Mungu nayatenda yaliyo sawa sawa? Nikawa naambia watu wengine, Bwana Yesu asifiwe sana, msigombane kwa ajili ya watu. Wewe watu hawa wampate Kristo. Mtu akimpata Kristo, kama ni kweli amempata Kristo, hawezi kwenda kinyume na Kristo wake. Ukimpata Yesu lazima uyatende yaliyo ya Yesu. Lakini kama huna Yesu huwezi kuyatenda yaliyo ya Yesu, kwa sababu hauko katika madhabahu ya Kristo. Utabaki nyumbani tu, utabaki njiani tu, utabaki unashangaa, utabaki unaangalia ni kitu gani kinatendwa. Sisi tulio watu wa Mungu, Biblia inasema Asa akaiondoa miungu ya baba yao. Kaondoa kabisa miungu ya baba yake, na bado akaifuata mama yake. Nani huyo? Maaka, si ndio? My friend, si umeona nyinyi wenyewe mnadhihirisha kamiungu kama madhabahu kageni. Akaondoa, akasema mama tena na kuondolea na umalikia wewe, kwa sababu nakiabudu kitu ambacho Mungu hakitaki. Ukienda kwa wazazi wape injili, waambie muda umeisha, nategemea baba yangu mama yangu twende mbinguni. Haleluya. Nategemea wadogo zangu, kaka zangu, dada zangu twende mbinguni. Mimi sasa hivi akinipigia mtu simu, ndugu yangu ambaye hata hajaokoka, namwambia uko tayari kwenda mbinguni? Umejitoa kumwamini Mungu? Umeokoka? Hapana. Kama hujaokoka endelea na wokovu. Basi tafuta wokovu mahali ulipo. Sasa hivi ni muda umeisha. Angalia nyakati na majira na kipindi tulicho nacho. Sijui ni wiki kama ngapi nilikuwa nahubiri kuhusu au watoto wetu tunaowaona na tunaowazaa. Unaweza ukaumia ukaona mtoto wako ana mambo anayoyatenda hayafai, ukajikatia tamaa. Wameingilia madhabahu ya kigeni. Sasa hivi nye wakina Victor mnasalimianaje siku hizi?
Wana kamsalimio kwamba habari asubuhi, vipi? Mzee Yese kidogo, habari gani? Kama kaa. Sasa kaa ni nini? Kaa mlijua kwamba ni mdudu tu. Wao baada ya kusema kama kawaida, anasema kama kaa. Mwingine utasahau unamsalimia mama yako, anakusalimia umeamkaje mwanangu, kama kaa. Maana yale maneno yenye maadili yameondoka, yanaingia maneno ya kigeni. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Usishangae. Unakuta na binti yako mama kama kaa, umeamkaje? Ah, salamu. Mwanangu umeamkaje? Kama kaa. Yaani ndio hivyo. Imeingia miungu migeni. Na kukemea peke yake hakutoshi, mpaka tumuombe Mungu, tufundishe watu, tuwaweke kwenye maadili ya kimungu ili watembee na Mungu. Ukitumia nguvu utaweza. Ni kizazi chenye ukaidi na zinaa. Ukitumia nguvu huwezi, mpaka umsii Mungu. Unamuona huyu hasa anaondoa miungu. Hivi unafikiri kitu chepesi ukamnyang'anye baba yako miungu aliyoizoea, labda namletea ng'ombe au namletea fedha, alafu kaiondoe wewe mtoto, siku hiyo utalala. Lakini sasa Biblia inasema kwa sababu alikuwa anatenda mema, ni mcha Mungu, alifanya hivyo na Mungu akasimama pamoja naye. Ukitaka usimame na Mungu, kuwa mwenye haki na mtenda mema, Bwana atasikia na lile jambo utakaloliendea kuambia Bwana lazima atafanya. Haleluya. Kuna mtu alizuia watoto wake wa kike walikuwa wanavaa suruali zamani. Walikuwa msio mnazivua, akasema baba tumekusikia na hatutavaa. Kumbe tule tubegi wanatoondoka nato zimo. Wakifika kule sio wanaingiaga mtokenge, sio wanaingiaga wapi kuvivaa. Sio wanaingia mtu analipa kwanza, mtu analipa 300 anaingia chooni kama anakwenda kujisaidia, kumbe anakwenda kuvaa kali. Akitoka mle anaingia na gauni, anatoka na kasuruali. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Mimi sikujizuia. Nilimuona wakati tumepanda basi ya Champion, nikamuona mama mmoja amevaa nguo. Kwanza sikumuona mimi, alinionyesha mtumishi wa Mungu Kipeta, sema, mchungaji, hebu angalia, bishop, hebu angalia. Nyinyi. Kwa ni mama wa makamo, kama ana miaka kidogo na 51. Amezidi binti wa miaka 20, 15. Nguo iko hapa. Alafu ana kabegi amekaweka hapa, sijui ni kabegi, sijui ni kapochi, sijui ni ka diary hapa. Mimi nikasema hamuna. Hamuna. Nikamwambia we mama, hivi humu kwenye basi umeona wote ni wauni? Sasa unatakaje? Akasema sitaki kitu kwako. Hii namna hii. Kweli hivi ulikopita hakuna mtu aliyekwambia wewe mama? Hey, yako mama haya manini manini mnaita ya Bariadi wanaitaga mama manini yale manyantuzu. Hey, yakasema mpaka baba nabise tozimirwa. Akaswalire kate kazwaliraka. Uyu asantiri uyu norwa utumaga uyu. Sasa alitaka tushambuliane na mimi, wakaanza kumshambulia wanawake wenzake. Akajikunja, akakunjiki. Robo mita kamebana mpaka umu kagauni yako umu. Kukaa akikaa. Alikuwa amekaa na ndugu yangu hapo akisema munda. Tumetelemka sehemu tulikuwa tunafika sisi ni gumzo mle. Ilibidi ateremke. Watu wote mwenye gari wanashambulia yeye tu. Nikasema huyo ni Mungu. Sio mavazi hayo, sio maadili hayo. Yeye anafikiri ameulamba na kwenda na wakati, kumbe ameliwa, amebunguliwa.
Usiwaone watu ni wazima humu wakitoka. Hey, alikuwa ananiambia mtu mmoja, hey, baba, tunashuhudia sana kwenye matafrija humu, kwenye masherehe, watu wanavyovaa mpaka wamegeuka. Si mnato, kuna wengine wanato nyumbani uto twa kutokelezea, wanaita twa kutokelezea. Akimwona mtu muda wote anaangalia kama mchungaji atatokea au mzee wa kanisa. Hata akiwa unafikiri anakuwa na raha akiwa hata kwenye harusi. Anaangalia watu wote wanaoingia mlangoni, anaweza akatokeza mchungaji wake. Na hii ni kwa sababu ya mambo mageni. Tunaruhusiwa kuiga mambo mageni yenye maadili ya kimungu yanayofanana na Mungu, sio yale yanayofanana na kishetani. Haki yako utaipata kwa sababu unamwabudu Mungu aliye wa kweli. Neema imeshuka sawa kila mmoja. Wewe fuatilia. Wangapi wanakwenda mjini? Mmeshaona? Mimi sasa hivi nashindwa kupita hata kule Liberty. Kabisa kabisa. Ukienda Liberty kuna mtaa mmoja unaita Vitunguu. Zamani ilikuwa soko kuu, walipovunja ile soko wakahamia hapo Liberty. Wanaitwa Vitunguu. Hata wanaoabudu nenda uone. Ngoja nikwambie mpendwa, tusiwe tuna nyamaza. Kwanza mwanamke mnene linene limama linene hivi, alafu unavaa kasuruali umekakunja, unatembea, si unatembeaje? Sio maadili mema. Watu wamechanganyikiwa, wameacha kuhubiri maneno, wanasema Bwana anaangalia moyo. Kwani moyo huo umevaa suruali? Moyo huo unakunywa konyagi? Si wewe tu mwenyewe, lazima tukwambie ili ubadilike. Utayaishi maisha mema na Yesu ukimwomba atasikia. Anasema usiwe kwazo la aina yoyote. Leo watu wanahubiri wanataka hela tu, hawataki kuambia watu makosa yao, hawataki kuambia watu dhambi zao, hawataki kufundisha kweli. Kila saa ni hela tu, baraka leta, oh, komboa, fanya nini? Oh, ukomboe kwanza maisha yako ya kiroho, utakuja kukomboa vingine hivyo. Bwana atusaidie sana. Sasa hivi hata wanaume wamebadilika. Nimeona wanaume mwingine na hereni kuanzia huku mpaka huku. Huku. Hereni zimepamba sikio lote mwanaume. Kwani hamjawaona? Kuna wanaume sasa hivi wanasuka mabutu, wanaweka na nani hivi. Nenda uone. Watu wasema ndio maendeleo. Hakuna maendeleo ya kijinga ya namna hiyo. Maendeleo tunataka watu wajenge nyumba, sio kusuka nywele mwanaume. Haleluya. Leo wanawake wanavaa makaptula tena ya kodrai, na ni waumini hao, hawaoni hofu kwa sababu tayari wamepokea miungu migeni. Madhabahu za Mungu wameziacha, wamejenga madhabahu za miungu wageni. Haleluya. Hata wakikaa, mtu anakaa anaangalia huku na huku, yani yuko ibada, ana wasiwasi kwamba jamani, hata nilivyovaa, anajicheka kwanza kabla watu hawajamcheka. Unajicheka mwenyewe kwamba ila nikienda huko ndugu yangu bagosha. Mwanamke akivaa suruali anaharibika, anapoteza sura yake, anapoteza kuitwa mwanamke huyu. Haya, nye mwanaume na mwanamke mko nyumbani moja, alafu mnataka kwenda town, mnaita town, mnaondoka, mama katinga yenyewe na wewe umetinga yenyewe. Hivi njiani mkakutana na kijana akasalimia, shikamo baba, akakusalimia wewe mama, utakataa? Utakataa? Maana sasa hivi wanavaa na mashati. Mashati kabisa anavaa na tinga. Saa nyingine labda amemnyang'anya mume wake, mimi sijui. Ni maadili yameondoka. Watu wamehofu ile ya kumwogopa Mungu haipo. Watu wanataka waende wanavyotaka, lakini yule akemeaye kama huyu nayemuona Asa anamwambia mama, haiwezekani hii miungu ulionayo wewe, mimi nakuondolea umalikia wewe. Wewe baba, hapana, hii miungu nayoabudu naiondoa. Kwa sababu Biblia inasemaje? Asa, hebu soma mstari wa pili ule. Asa alikuwa mtu gani huyo? Msome hapo.
Hiyo tuliyosoma Mambo ya Nyakati 2:14 mstari wa 2 anasemaje? Usikie Asa anatajwaje humo. Mambo ya Nyakati sura ile ya ngapi unajua? Hii anzia hiyo tulianzia. Hiyo niliyosoma hiyo. Hii sura ya 14 mstari wa 2. 14 mstari wa 2, Mambo ya Nyakati 14 mstari wa 2. Hujafika.
Basi Asa akafanya yaliyo mema,
Asa akafanya yaliyo mema wapi?
yaliyo ya adili machoni
Yaliyo ya adili machoni pa.
Mungu wake.
Halafu
Maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu akazivunja.
basi ishia hapo. Kilichosababisha Asa afanye mambo hayo, alifanya mema. Alafu na nini? Maadili Alikuwa mtu maadili. Hivi tunaposema maadili yamemomonyoka tunamaanisha nini? Akaiondoa miungu ya kigeni na madhabahu zote akazivunja za kigeni. Biblia inasema utakapoingia nchi akupayo Bwana, usijifunze kutenda kwao mataifa. Zibomoeni madhabahu walizokuwa wanatumikia miungu wa kigeni, ziteketezeni kwa moto. Amen. Leo vipi wewe? Wengine mnatumia miungu huko nyumbani. Tupo akasemi akaongei anakotoa akifika Bwana Yesu asifiwe. Amen. Soma hapo. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 7 mpaka 11. Soma hapo. 11 7 11 7 mpaka ile ngapi? 7 mpaka 11.
Suleimani akamjengea Kemoshi chukizo la wa Moabi mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu na Moleki chukizo la wana wa Amoni. Na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba wakatolea miungu yao dhabihu.
Umesikia eh? Ishia hapo. Suleimani. Tumesoma habari za Suleimani. Kilichomfanya Suleimani akengeuka ni baada ya wale wake zake, mke wake tena ni mdogo yule, kujenga ile miungu, akaacha kumwabudu Mungu aliyemwelekeza, akaanza kuabudu ile miungu ya wake zake. Soma mstari wa 11 amesemaje huyo?
Kwa hiyo Bwana akamwambia Suleiman, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaulalua ufalme usio wako, nami nitampa mtumishi wako.
Unasikia? Unasikia? Ameacha maagizo ya Mungu. Sisi tukiacha maagizo ya Mungu, Mungu anaondoka. Ukisoma ile nafikiri ni Hesabu 12 ule mstari wa 9 nisomee. Tukifanya yasiyo ya Mungu, Mungu huwa hasira zake zinawaka, anaondoka na kwenda zake. Tusipoyafanya yaliyo ya Mungu, tukajitahidi tukajikaza,
Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake.
hasira za Bwana zikafanya nini?
Zikawaka juu yao zake.
Naye akaenda, anaenda zake kwa sababu wa nani hapo? Wako akina Haruni pale, kina Miriam. Hasira ya Mungu inawaka, anaondoka. Utakuwa unajifaragua, nina Mungu elelele nafanya, lakini kumbe Mungu alishafanya nini? Alishaondoka. Kwa wana wa Mungu walioitwa na Bwana ni kunyenyekea chini ya mkono ulio wa Bwana, waondoe madhabahu za kigeni, waondoe mambo yatakayowakosanisha na Mungu wao, wanyooke, alafu Bwana Mungu atawabariki. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ondoa. Hata unapokuwa nyumbani uwe kama uko kanisani. Maana kuna sura mtu akiwa nyumbani Anafanya anavyotaka. Yaani atakuwa na mambo, lakini akija kanisani ni mnyenyekevu. Atanyenyekea kwa muda wa ibada, muda wa yale mambo yote yanayoishi kanisani. Akitoka sio mnyenyekevu tena, anakwenda kufanya mambo yake. Haya, nisomee kitabu cha Kutoka sura 34 mstari wa 12 na 14. Kutoka 34. Kutoka 34.
Mstari wa 12,
34 mstari wa 12 mpaka wa 14.
ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, isiwe mtego katikati yao. Bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu.
Anasema, halo? Anasema ujiadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Jihadhari. Wengi huwa amjihadhari, utajikuta uko maagano na wapagani, una mambo unayoyafanya au watu ukifanya nao urafiki ukapitiliza, unakuwa mtego kwako. Utaziacha ibada za Mungu, utaenda kwenye mavikundi yale. Utaacha ibada za Mungu, utaenda kwenye vikoba. Walishakushika na hakuna nafasi unayoipata ya kuwahubiria neno la Mungu. Huna. Bwana Yesu atusaidie. Haya, 13 anasemaje?
Bali utabomoa madhabahu zao na
Ubomoe, bali utabomoa madhabahu zao na
kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao.
maashera yao. Vunja vunja nguzo zao, mambo yao yote yasiyoenda vizuri, kata kata maashera yao, mambo yasiyo na maana, yasiyofaa. Wewe uliyeokoka, ni kazi yako ile, usiungamane nao kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Niona watu wanajivuna, wanatambiana, kwani wewe una nini? Mwingine anasema, hey, wewe siko kwenye upangaji, mimi na nyumba yangu. Amuuliza, kama uko kwenye upangaji unanizidi nini? Mimi nakula mayai kila siku, nakula nyama kila siku, nakula kuku kila siku. Wewe uliye na nyumba unakula nini? Ndio maneno hayo. Wanajivunia vitu. Teke 14 na 13 wanasemaje? Soma 13 na 14.
13 nasema, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao, maana hautamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu.
Utaabudu kitu kingine chochote. Mungu yule mwenye wivu ndiye Mungu mwenye wivu. Miungu hii tunayo, unajua, ngoja nikwambie jamani, si nyie ni watu wa Mungu, mnaelewa kuna kipindi unakipitia kigumu. Wangapi waliwahi kupita vipindi vigumu? Kuna kipindi unakipita, unakiona chakula unakula, lakini unakiona ni kipindi kigumu tu, afya yako haiko vizuri. Ngoja nikwambie, mwili huu ukiugua sehemu yote, hata kama ni jicho, utaona mambo yanabadilika. Kwanza utakosa amani, utakosa raha. Haleluya! Lakini kwa sababu imeruhusiwa na Mungu, likiondoka huna habari nalo tena, likija lingine utalikabili. Mimi siwezi kuacha kwenda kanisani, unaenda kanisani. Mimi siwezi kufanya jambo hili, unaenda. Haya yote tunayofundishana na haya yote ambayo tunaambiwa kuyaishi, utakuja kuyashuhudia wakati kanisa linaondoka na Mungu kupelekwa mbinguni. Utayashuhudia mpendwa, ndio utasema kumbe ningeyaishi aliyokuwa anafundisha mchungaji. Hakutakuwepo na hakimu wa kusikiliza kesi kwamba waliniacha mimi nilikuwa naroga, naomba hakimu ni hukumu nisiroge tena. Haipo. Hakuna rufaa kwamba mimi sasa nimeachwa na kata rufaa. Haipo.
Wakati wa rufaa ni sasa. Wakati wa kubadilisha mambo yako ni sasa. Kitaonyeshwa kila kitu. Utahukumiwa kwa haki. Ni kazi yetu sisi kwa kipindi hiki ambacho kanisa halijaondoka kutengeneza mambo yetu, kuharibu miungu migeni, kuteketeza madhabahu zao, kubomoa ngome zao, ili tuishi kwenye ngome ya Kristo peke yake, kwa maelekezo anayotuelekeza tufanye kazi yake. Leo utakuta vijana wako wangapi, lakini njoo Jumapili wengi. Kuna watu wanabanana kwa ajili ya shughuli, mabinti wengine wanabanana kwa ajili ya shughuli, lakini sio wote. Kuna wengine wapo tu, wapo wamama wengine wapo tu, utamuona hapa Jumapili atakuja, utamuona amenyenyekea, tena ni wa kwanza anakaa, lakini ukimwambia Jumatano umuoni, Ijumaa umuoni, tuna kazi fulani humuoni. Uwezi ukafanya kazi yoyote kwa akili yako. Akili ya Mungu ikiferi kwako, mambo yote yanaferi. Muulize mtu yoyote, hata hao unaoona waingii kanisani wanajua Mungu yupo. Wakiona mambo ya kwama wanasema Mungu yupo. Mambo ya kwame yasikwame, Mungu ataendelea kuitwa Mungu tu. Hata tungefanyaje, Mungu ataitwa Mungu. Wanafunzi kwenye masomo yenu muiteni Mungu aliye hai, wala usisikilize roho za mashetani zidanganyazo. Msikilize Mungu, maana Mungu wetu yuko wazi, wala hana sheria nyingi nyingi, fanya hivi nikufanyie hivi. Hapana, yeye ukimuita anaitika, ili mradi umekubali kuokoka, umekubali kufata mambo yake, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome hiki kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15 mstari wa 3 na wa 4. 15. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Rudia tena kama umefika. Biblia imesema kabisa hapo kwamba basi tangu siku nyingi,
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
lakini walipofanyaje?
Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Walikuwa hawana kuhani anayefundisha. Waliishi hivyo hivyo, hawaelewi kitu chochote kinachoendelea. Lakini wao katika misiba yao, shida zao, walipojua kwamba Mungu anaweza kuwasaidia, walipomgeukia Mungu, kilitokea nini? Mungu alionekana kwao. Hata sisi Mungu anaweza kuonekana kwetu. Usione mambo yako yamekwama, angalia ni mambo yako yamekwama kwa sababu gani. Kipo kitu kinachozuia. Kipo kitu. Nilikuwa nasikia juzi, sijui na nyinyi mlisikia kama mimi. Kuna watu mpaka fisi, wana fisi sijui zinalipiwa na nini na nini, zimepigwa na chapa. Mtu mwingine akauliza asema, mimi wana fisi mdogo, nikiamua namfungia kwenye begi kama umu, na safiria, nikifika sehemu nakatoa kale kafisi na kakalia, nasema twende Kigoma, pyu Kigoma. Sasa mimi nikaa najiuliza, na hao fisi walio wengi hao wapiga debe kwamba iko fisi na kwenda Kigoma. Pale stendi wanasemaga Tanga, Dar es Salaam. Sasa na hizo fisi wapo watu wanaopiga debe za fisi. Nafikiri mlisikia huko hadharani. Kuna mwingine kama mlisikia fisi alikuwa na ilizi. Maana yake mambo hadharani. Kuna kipindi nikiwa Ng'aya mwaka 98 nilihubiri kwamba wachawi itafika kipindi watafanya kazi zao wazi wazi bila kuogopa. Watu watawaendea, nataka umroge huyu, Nataka umroge huyu. Utaitwa utorogeka hapo kama una Yesu. Nirogee huyo. Unalogwa. So Margaret unalogwa. Halo? Nitie huyo kwa sababu mambo yote tunapoelekea mwisho yatakuwa hadharani. Haya mambo nayosikia watu kujiuza hadharani, Tanzania ya kuwepo, vijijini ya kuwepo, lakini sasa hivi yapo. Hakuna vijijini kuta watu wanajiuza huko. Leo si wapo? Nani? Kwanza wachawi walikuwa naeleweka, wachawi ni Wagikuru na wazee. Leo wachawi ni watoto wadogo. Kuna uchawi wanakwenda kununua. Ni kwa sababu gani? Mungu hayumo mioyoni mwao. Wangekuwa na Mungu asingeyafanya hayo. Ni kazi yetu kumlilia Bwana aokoe watu wa namna hiyo, ili wajue kwamba Mungu anachokitenda ni tofauti na miungu mingine. Mnaonaje huko mnakoishi? So watu wameharibika. Wale watu wenye unafuu ni wale watu walio na Mungu. Au tunaweza kusema hambo hambo. Imekuwa ni shida. Watu hawashikiki. Majumbani humu vita, watu mna vita. Wewe leo si umepigizana kelele na mume wako leo? Wewe huyu. Si ajabu ulikuwa unadai mandazi, si unadai hela ya sukari. Mmepigizana kelele. Tena utakuta kwenye simu unikome. Unafikiri labda anamwambia mtoto au adui yake, kumbe anamwambia mume wake. Nikome kabisa, nimesha kuona siku nyingi. Sasa uliona siku nyingi unaendelea kukaa hapo kwa nini? Nimesha kuona. Tena wewe unitue kabisa. Akutue na wajukuu. Akutueje? Kwa sababu ya maadili yasiyofaa. Watu nje, sikilizeni, mjute ndani ya mioyo yenu, mumgeukie Mungu aliye hai. Wewe ujienyekeze, nisema uchunguzwe, mwambie Mungu, nichunguze maisha yangu haya yamekuwa mabaya. Chunguza sana Bwana na kugeukia na aja mbele zako. Zakayo akasema, Bwana, uokovu umeingia nyumbani kwangu. Ni wale watu niliowadhulumu nitawarudishia mara ngapi? Mali yangu nitawapa maskini. Wokovu uliingia kwa Zakayo. Asingeuona wokovu hayo asingeyasema. Amesema maneno hayo. Hata Bwana Yesu alimshambulia. Angalia, anaingia, anakaa na kula na watu wenye dhambi. Yesu akawasikia, hakuwaacha, akawaambia mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Huyu Zakayo alikuwa amepotea, na kaa naye nile ndani pamoja naye. Sasa wewe umeokoka miaka yote, uko hivyo hivyo. Uko hivyo hivyo, ubadiliki. Ukibadilika ni siku mbili tu ya baraka. Haleluya, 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 haleluya. Hey, baada ya siku ya nne, haleluya, amen, amen, amen. Unanyong'onyea. Bwana Yesu atusaidie. Vijana zamani kwani walikuwa wanasubiri spika sokoni? Niliona mama mmoja anapiga injili mpaka nikamfurahia pale sokoni. Ipo siku mtaona. Hapo hapo machinjoni. Nawaambia. Mpaka watu wasema, wakaanza kukatukana, baadaye wakakubali tu. Ila anayoyasema ni kweli huyu mama. Wameanza kujichunguza mioyo yao. Leo mtu anaenda kanisani kama amelazimishwa na sukuma. Twende tukawasikilize tu. Hata hivyo nilikuwa nataka niingie kishiri hapo, lakini ngoja kwa kuwa nimekosa pa kwenda, ngoja nikawasikilize. Wanani wasikilize? Sema naenda kanisani, Bwana akaniponye. Haya maisha tulionayo pasipo Yesu hakifanyiki kitu chochote. Hata tufanyeje? Ni kurudi tuharibu madhabahu zilizo mbovu ambazo sio madhabahu za kimungu. Tuondoe shida tulizo nazo, matatizo tulizo nazo, tutamuona Mungu anasimama. Leo manabii hayo mnayosema ya uongo yamewataki watu wengi kwa sababu ya shida. Hivi hapa nikisema wangapi wanaumwa vichwa, watanyosha mikono. Wanapitia hapo. Wangapi wana matatizo ya tumbo? Nimeona kuna watu hapa fulani mnaumwa matumbo. Wapo, watakuwepo tu hata usiposema. Wapo. Dawa ni kuwapa Kristo.
Waonyeshe Yesu wao walivyo mtamu, waonyeshe Yesu kazi zake, sio kazi zetu, za Yesu. Ukishawapa Yesu hawa wataamua wenyewe wafanye nini. Haleluya! Nilikwambia wewe, anayekufuga ni Yesu, anayekuongoza wewe ni Yesu, anayemaliza shida zako wewe ni Yesu, anayejua huna pesa ni Yesu, anayejua wewe ni mgonjwa ni Yesu, anayejua maumivu ulionayo ni Yesu. Kwa hiyo maisha yako yote ukimpa Yesu atatenda miujiza kuliko kawaida. Lakini tunachoka. Mwisho namalizia hapa. Nimesema ni vizuri mtu wa Mungu kuziondoa madhabahu za kigeni zisizokuwa madhabahu za Mungu. Kumbukumbu ya Torati 12:3. Nisomee, tunamalizia malizia. Kumbukumbu ya Torati sura 12 mstari wa 3.
Amen. Biblia inasema, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni
Zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, maashera yao
nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto,
yateketezeni kwa moto,
na sanamu za kuchonga za miungu yao
na sanamu ya miungu za kuchonga
zikateni, na jina lao lifutilieni mbali
na jina lao futilieni mbali mahali hapo.
na mahali hapo.
Haya, twende
Endelee.
Endelea. Kutoka 23:13. Kutoka 23:13.
Kutoka 23:13.
Yeah.
Yaangalieni hayo yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako.
Yaani msitaje majina ya miungu wala yasisikilizwe kinywani mwako.
Mingine.
Usitaje miungu mingine, mtaje Yesu. Leo watu wanataja udongo, sabuni, mafuta, nini. Msiyataje mamiungu hayo katika mambo ya Mungu. Unaweza ukaitaja sabuni ukienda dukani kuinunua, ukauchukua udongo kama unakwenda kujengea au kufyatua tofali. Mafuta labda umeyataja kwa ajili ya kuyanunua na kupikia maandazi na vitu vingi, lakini usiyataje kana kwamba ni Mungu au sio Mungu. Neema ya Bwana ikitushukia tusijisahau kwamba yuko Mungu, tukaikumbuka miungu. Tulishatoka huko. Unapoingia katika nchi anayokupa Bwana, usijifunze kutenda kwao. Bomoa madhabahu yao, bomoa ashera zao, kataa uzinzi, kataa ulevi, kataa. Hayo ndio maashera, hayo ndio mamiungu hayo. Kataa wewe mwenyewe kwamba mimi sitaki kusengenya, sitaki wivu, sitaki. Hayo ni kuyakataa wewe mwenyewe, bomoa. Haleluya. Haya, twende kitabu cha Hesabu 33:51 mpaka 52. Hesabu 33:51 mpaka 52. Hamjafika. Hesabu siko kule mbele karibu na kutoka mambo ya Walawi naingia Hesabu pale.
51 hadi 52.
33:51 52.
Nena na wana wa Israeli,
Nena na wana wa Israeli,
uambie, mtakapovuka mto wa Yordani na
waambie mtakapovuka mto wa Yordani
kuingia nchi ya Kanaani,
na kuingia nchi ya Kanaani,
ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu,
yaani wafukuze wenyeji wa nchi hiyo wote,
nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu,
mawe yote yaliyochorwa sanamu yaharibu,
na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu,
na masanamu yote ya kusubu yote ondoa,
kuvunja vunja mahali pao pote palipoinuka.
na mtapavunja mahali pao walipoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni maagizo hayo wanaambiwa Musa wanapokwenda nchi ya ahadi, wakifika kule wasikae na kuangalia angalia. Na ndio maana hata sisi tulipotua hapa tunakemea, tunaharibu nguvu za kicha, kila kitu tunawaambia watu wamgeukie Mungu. Ndio kazi uliyopewa hiyo.
Tumalizie na Waamuzi 2:2. Waamuzi 2:2.
Nanyi msifanye agano lolote na hao wenyeji wa nchi hii.
Msifanye agano lolote na hao wenyeji wa nchi hii.
Zipomosheni nchi madhabahu zao,
Bomosheni nchi madhabahu zao.
lakini hamkuisikia sauti yangu.
Lakini alipoambia Mungu hawakuisikia sauti yake.
Je, mmefanya haya kwa sababu gani?
Mmefanya haya kwa sababu gani? Anauliza Mungu. Amewaagiza, okokeni, mwache gongo, mwache mambo mabaya yasiyofaa, na nyinyi hamkuacha. Mmefanya hayo kwa sababu gani? Nabii wa Bwana asema mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanyaje? Wangapi leo Yesu akija tunaenda mbinguni? Anakuja tu saa hizi kwamba hey, mimi sasa kwa neno hili mimi naenda mbinguni. Nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiponyosha maana yake wewe unajikiri mwenyewe uendi. Sio mimi mhubiri, wewe mwenyewe umekiri huwezi kwenda kwa sababu hujanyosha mkono. Tunatakiwa tujitakase kila itwapo leo. Tumwelekee Mungu wetu maagizo anayotuagiza. Kwani kuna siku hatuli chakula? Eti si kila siku tunakula? Tuliwahi kushiba? Unakula asubuhi chai sio na mandazi saa ngapi ile? Saa ikifika saa 6, ai amjaivisha tu. Wameivisha ukatengewa saa 7 kamili ukala. Ikifika saa 1 kianza kuingia saa 1. Hivi hamjaivisha chakula cha usiku. Amekula asubuhi, amekula mchana na jioni ataka ale. Sasa nyingine ulale hivyo tu uomboleze. Ukoli agage temswa tu. Maana mtu yeye anaweza kutafuna kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jihadhari. Eti tunakulaga asubuhi, mchana, jioni. Lakini hujashiba tu. Ikifika asubuhi tena otubaga. Nye watoto hakuna kachai kalibaki uma na kawali ka kiporo. Sasa we mara tatu kutwa. Je, mbona uingie kwenye maombi mara tatu kutwa? Kwani wamekwambia unapoomba mpaka umefunga? Saa nyingine umemaliza kula ukaingia chovi kidogo. Baba Mungu, ninakualika, nina maombi kidogo hapa, libariki kanisa lako, bariki watu wako. Baba ulio mbinguni, nakushukuru mno. Na ndio maana unaona hata wakati wa usiku wa giza ukiwa chumbani taa haiwaki, unafumba macho. Baba, giza na huko chumbani kwako hakuna watu wamekushikilia mapanga. Baba wa mbinguni, bariki. Mchana fanya hivyo, chepuka kidogo. Kuna jamaa moja alikuwa na simu akaiacha nyumbani, ametegeshea, akaiweka chooni, mle chooni, alafu akafunga simu. Ina rotate tunaimba ni wewe tu Bwana. Yule aliyekuwa nje amebanwa haja. Sasa, machitu mengine Bwana. Limo humu tulinaliza simu hata haja alijisaidi. Mimi nimebanwa hapa nitafanyaje sasa? Ngoja sasa ninye nje tu. Sasa ukinya nje unamsaidia nani? Au nani atakayeonekana mjinga? Anayeliza simu chooni au wewe? Limo tu. Ni wewe tu huyo. Akazunguka huko, akafika sehemu, anaangalia huku na huku. Pi pi pi. Anarudi kuangalia labda atazoa apeleke limo. Ni wewe tu Bwana. Akaenda. Lakini watu wengine mimi nimepanga, alafu mtu huyu analiza simu tu hata kujisaidia asaidii. Akasema ngoja nisubiri. Akaendapo tena baada ya saa moja, ni wewe tu. Jamaa akaamua abomoe choo. Anabomoa choo anakuta hamna mtu. Ipo simu tu ndio imetegeshewa kwenye diaba hapo juu. Tuna mambo tunayafanya ambayo Mungu atatuhukumu sisi wenyewe. Leo ujiulize wewe, miungu mingapi unaiabudu toka asubuhi? Iko miungu mingi, ziko madhabahu nyingi.
Niliwaambia siku ile, wewe uliza, yuko hapa, yuko kwa mchungaji Ruta hapa kanisa hapa. Jioni ameshashoboka, yuko kwingine. Usiku ana ibada nyingine. Sijui asubuhi ana ibada nyingine. Kaa kwenye ibada moja, uwe na madhabahu itakayokusaidia wewe kwa ajili ya mambo yako ya kimungu. Ziko madhabahu za kigeni, yako mamiungu ya kigeni. Na watu sasa hivi hawataki kuchungwa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Kristo. Watu hawataki kuchungwa saizi. Mzee Yese akiona hapa amembana anachomoka. Anakwenda kule ambapo hawakemei, anatulia. Kuna mtu mwingine hamjasikia, wangapi wamesikia? Anazuia watu kutoa sadaka, anazuia watu kutoa zaka. Hiyo ni miungu, na watu wengine wakiipokea wataipokea, hawatatoa kwa sababu ni miungu migeni. Lakini Biblia naisoma naifunika, wanasema toeni sadaka na dhabihu, yeye hataki, anakuambia Mungu hajasema hayo. Na zile roho zikiwaingia watu wanaharibikiwa, wakishaharibikiwa ndio wanahitaji ukombozi. Ukombozi upate kwa sasa unapolisikia neno la Mungu kwa usahihi, halafu ubadilike, maisha yako yabadilishe, urudi. Kuna watu mpaka leo hawatoagi zaka, hajui kabisa kwamba kuna neno zaka, lakini Biblia anaisoma kila leo, akifika pale anaruka. Kuna watu mpaka leo mama Yesu hawajui shukrani ni kitu gani, hatoi hata Mungu amfanyie mambo gani, hashukuru. Kuna mtu mmoja nilimwambia, wewe umejenga nyumba, umeshindwa kumshukuru Mungu, hiyo nyumba yako haitaendelea. Kwa sababu anayefundisha maneno haya ni mchungaji, lakini aliyetoa maneno haya ni Mungu. Mimi nakufundisha wewe unatengeneza maisha yako, umechimba kisima, hakuna kumshukuru Mungu. Wakati Mungu amesema nitawapa visima msivyovichimba nyinyi, nitawapa mashamba msio yafanya nini, yanunua nyinyi, nitawapa majumba msio yajenga nyinyi. Hujamuelewa Mungu tu hapo. Nyumba wewe umejenga mwenyewe, kwani anasema nitakupa nyumba usiojenga wewe? Maana yake akili zote, pesa yote, kila kitu alikuwezesha yeye. Ungekuwa unaumwa umewekewa dripu Bugando, ungejenga au ungeupata mshahara? Singeupata. Lakini watu wananyong'onyea tu. Watu, sasa Mungu wangu huyu anasema nitakupa visima usiofukua wewe. Mashamba watu sasa hivi watu wanalia. Mimi hata ukiniambia kuomba mvua siombi. Ili nifunge na kuomba ili watu waokolewe. Watu wamepata mazao huko vijijini, wamepata mampunga, wamepata mani. Hakuna watu wamepeleka kwa Mungu kwamba tunakwenda kushukuru Mungu, umetuwezesha kweli, tumepata vyakula kuliko kawaida. Eti leo wanataka wamgeukie Mungu. Hayuko hivyo, na yeye Mungu lazima atupe adhabu. Lazima atupe adhabu, atuadibishe ili watu wamgeukie. Anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso kwa uso na kuziacha dhambi zao, tazama mimi Mungu wa mbinguni nitasikia, nitawasamehe makosa yao, nitaiponya nchi yao, nitawaletea mvua kwa majira na nyakati. Hivi uliwahi kuona mtu sasa hivi tuko hapa, Bwana Yesu asifiwe sana, ukipata hata 80,000 hapa Ijumaa tukuone, utasikia nilikuwa naisha na mchungaji. Unafanya nini? Nilikwenda kuangalia mahitaji kwa sababu ipo mfukoni. Kama haimo utaenda. Uendi. Mama Nkwaya ya oro winwa milioni 20 ya wita kinea. Mchungaji atahubiri usikilizi. 20 iko mfukoni. Anakuambia na hiyo 20 mchungaji alechelewe angu nina pera no shika angu igoma iye. Tunakuona igoma umebeba madiaba. Wanapitaga watu hapo na magodoro, nafurahia sana. Mtu yuko amekodi pikipiki imebeba godoro na yeye godoro amelishikilia huku kwa nyuma kama litadondoka wakati limefungwa. Yuko hivi kwa nyuma hivi amelishikilia wakati limefungwa, yuko kwenye pikipiki anapita. Hey! Hakuna asiyetaka mambo ya raha, lakini mambo ya raha tunapoyataka tumkumbuke na Mungu, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu mmoja anaendesha bodaboda, alipata ajali. Sasa alipopata ajali amepona, akanibeba, nikawa nampa maneno ya Mungu.
Kama shida ni yenu bodaboda, hamjui kwamba kuna Mungu, mnajua pikipiki na kwenda kwenye sheli kuweka mafuta. Ukiona abiria tu tayari hiyo ndio maombi ya Ijumaa. Ukiona abiria tu huyo ndio Roho Mtakatifu. Akasema mchungaji alisema kweli bwana, Jumapili nitajitahidi nije. Tunawaambia kwa sababu tunayemtegemea ni Yesu, atusaidie. Yesu akishakusaidia utaisha, hata kama watu watakataa, Bwana ataendelea kukukinga na kulinda. Hebu niwaulize swali tu la mwisho, namalizia naenda. Nikuulize swali. Wangapi uliwahi kumiliki hata shilingi 500 mfukoni? Shilingi 500, si 5,000, shilingi 100 ngapi? Wangapi uliwahi kumiliki shilingi 500? Ulipoipoteza kuiokota, ukwenda kuitafuta? 500 yenyewe hiyo tu ya kununua parachichi tu na maji madogo tu, ngoja niache. Uliiacha? Ukuitafuta? Tuelezane ukweli. Margaret, ukuitafuta kama uliipoteza? Kwa nini uitafute wakati ni 500? Maana yake inahesabika katika kundi la pesa na yenyewe ni pesa. Kwa hiyo hata hawa ambao watu wanakuwa wana nafasi hawaji ibadani. Haleluya. Ibada ni muhimu sana, hata kama utakuwa na mambo mengi. Mungu akubariki. Simama. Wangapi wanaenda usiku kubomoa madhabahu ya kigeni? Unayo kabomoa, unayajua madhabahu ni nini. Inawezekana una fisi, una nini, lakini yako madhabahu vitu ambavyo vinakuzuia. Angalia wiki ile tulisema kuchunguza. Umechunguza ikakutwa kuna madhabahu ngeni. Kaiondoe hiyo madhabahu ngeni. Utakapokuja Ijumaa unakutana na maombi, unakutana na neno la kukutoa sehemu kupeleka sehemu. Tuko pamoja wapendwa. Jiulize sana. Ni wakati wa nyakati za mwisho. Tumuombe Mungu ili tuahirishe ibada yetu na Mungu atubariki. Ikiwezekana hata kesho ufunge na kuomba, uje kanisani ubinafsi wako. Fikiria ni kitu gani kipo kwa ajili yako, na Bwana wa mabwana atakulinda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa uzima, asante jioni ya leo. Asante Jumatano yenye baraka. Asante kwa ajili ya mama yule, baba yule, kijana yule na yule mtoto. Asante kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya vijana. Asante kwa ajili ya wazee na wakina mama. Nalibariki jina lako na kukutukuza Mfalme. Tumejifunza neno lako kwamba wewe ni Mungu unayetaka tubomoe na kuharibu madhabahu ambazo ni za kigeni, zenye miungu ya kigeni. Yako mamiungu mengi ya kigeni yanayozunguka katika ulimwengu huu. Yesu, tunapoelekea majumbani, tuhakikishe roho zetu na mioyo yetu Bwana tumevunja hiyo miungu. Ninakubariki Mungu wangu na Baba yangu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, jemedali mkuu, Bwana wa vita. Asante kwa utukufu wa neema yako. Ninavunja na kuharibu kila roho zote za ibilisi, mipango ya shetani ikashindwe na kunyamaza kimya katika jina la Yesu. Baba, angalia mama yule, kijana yule na binti yule, ukamsaidie kwa kiwango kikubwa. Mneemeshe Bwana kwa utukufu wako. Amekuheshimu wewe, amehudhuria ibada ya siku hii ya leo, maana Bwana anajua jinsi unavyomsaidia. Endelea kumsaidia, endelea kumtia nguvu, endelea kumuinua Bwana. Hata kama alikuwa ameficha asifiche tena, hata kama alikuwa anawaza mambo mengine asiyawaze. Wakati wowote Bwana walichukua kanisa lako, ni nani atakuwa tayari? Ni majumba yetu, ni magari yetu, ni pesa zetu, ni biashara zetu, au ni kazi zetu? Wewe Mungu nakuja kumchukua asiye na biashara na aliye na biashara. Tunachokiomba Bwana, uendelee kusema nasi kila itwapo leo. Badilisha mioyo yetu ikuelekee wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, nakataa roho zote za dhuluma, nakataa roho zote za upinzani, nakataa roho zote za kiburi, zinyamaze kimya katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya kanisa lako, asante kwa ajili ya watu wako.
Uinuliwe, upewe sifa. Kabariki mipango yetu, hata wote waliojitoa kwa ajili ya kuwezeka hiyo choo na kuweka pesa zao kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali. Naomba Bwana Yesu ukawainue, ukawabarikie pale ambapo wamegusa. Endelea kuwatia nguvu, usiwapungukie, neema yako ikawafunike. Sifa, utukufu vikurudie wewe katika jina la Baba, Mwana. Naomba baraka hizi ziambatane pamoja nao. Wabariki waingiapo na watokapo, wabariki matumbo yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa roho zote za upinzani, tunakataa roho zote za kuliecheua neno la Bwana. Ninaamini Bwana utatenda, waongoze na kuwapigania. Sifa na utukufu ikurudie wewe katika utukufu wako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Mungu atubariki. Kuna muhitaji?